Nilifeli sekondari sikwendaga chuo.
Kweli ndugu yangu ulifeli.
Mimi ni fail, hiyo ni Mbosso bwana.
Hey, na kwani unajua hata ndugu yangu ulinishangaza bana juzi.
Eh. Mimi. Unajua Mkenya hawezi imba kitu.
Juzi.
Mkenya hawezi imba ati alifeli sekondari.
We tulie kwanza. We tulie kwanza, juzi umenishangaza bana.
Ulisikia wapi? Eh.
Tumeingia na wewe event bwana, ukatoa kofia bwana, karibu nitoroke.
Hujawahi ona kichwa yangu ni makona na kiparangoto. Sasa ndio umekumbuka.
Hey. Unakuja uko nimekaa kando yako hivi na kuangalia wanashangaa huyu jamaa.
Wewe ni mchawi. Unajua nilikuwa nimekaa hivi naangalia pasi hivi. Mimi naona tu kichwa, macho yako nashindwa. Unataka kunisacrifice na tuko kanisani.
Hey, ndugu yangu sio nyoa hiyo bwana.
Unaona, hiyo sasa ndio hiyo ndio wanapenda.
Eh?
Hiyo.
Unanyoa kama jatera.
Hiyo ndio utukufu. Unaona unaona penye nilienda kwa jukwaa nikasimama hivi, eh?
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 Mm.
Nikasimama hivi.
Mhm.
Siku move. Nilikuwa tunainua tu hivi mkono, utukufu inaanguka, unaona tu, unasikia tu nduru eh.
Sasa huyu Bahati ananipigia. We Bahati, tulia bwana, niko live kidogo, nitakupigia.
Bahati mtoto wa Diana.
Bahati mtoto wa Diana, huyu mtu anavaa maskati. Unajua sasa ni December, wasanii hawana mashow. Mm.
Oh, wanatafuta mashow.
Hawana mashow bwana. Bahati unajua ameshindanga tu, anatoa ngoma ana buy views. Anatoa ngoma ana buy views. Anatoa ngoma ana buy views.
Mami sijasema kitu kaa hiyo tafadhali.
Mm. Sasa unajua nini ile kitu yenye uelewi, hizi views zenye
Eh. Marobot.
generic hazina show.
Marobot.
Mm.
Haziwezi kupigia ukuje show.
Ngoma ina hit tu YouTube.
Hivyo ndo walisema Octopizzo anafanyaga.
Niko na a million. Hey bro, usiongelee Okto hivyo.
Unajua hakuna wimbo ya Octopizzo haina 2 million views and above. Hata yenye alitoa leo asubuhi.
Ndugu yangu usiongelee Okto hivyo bana.
Na hakuna mtu anajua hiyo wimbo inaimbiwa wapi.
Okto. Kuna jamaa aliongelea Okto vibaya bro.
Radi akapigwa na radi.
Okto alienda kwake na shoka.
Ah, ni nani?
Eh?
Ni Brida.
Akaambia bro, sema sasa.
Unajua Brida LW.
Mm.
Eh.
Na by the way, Okto anataka kuwa MP.
Brida aliongelea Okto vibaya.
Mm.
Okto akamchukulia
Magun.
masanse.
Magunzi. Mm.
Alilipa maaskari.
Mm.
Wakaenda kwa Brida asubuhi saa 9. Jamaa hata haja ma DCI.
Ma DCI. Mm.
Brida hata hajaosha uso bado.
Mm.
Saa 9 asubuhi.
Tulikuwa unasema nini bana?
Anafungua hivi mlango bana, anaona Okto na watu toka.
Eh. Mm.
Wakamweka kwa buti ya gari wakampigisha raundi Nairobi.
Malap.
Kusota ni mbaya. Hiyo time Brida alikuwa amesota.
Mm.
Sasa hii Okto jaribu kitu kaa hiyo.
Anyway, kuna huyu mzee Museveni. Unajua Museveni tena amechacha bwana.
Museveni anajaribu kufanya truth or dare na Kenya. Truth or dare.
Unajua sasa hapa kwa Museveni hatufai tuongee Kiswahili kwa sababu
Do not dare. Banange.
Waganda hawaelewi Kiswahili.
Banange. Lakini sasa Watanzania wetu tutafanyaje?
Watanzania tutabalance tu
Lakini siku hizi Watanzania wanaelewa Kizungu.
moja moja.
Siku hizi wanashika. So Museveni.
My brother, no, not even my brother, my grandfather.
So kwanza let us make the story, let people understand what's happening.
Mm. Mm.
Eh? Museveni woke up one morning yesterday and he decided it is time for violence.
Mm. Yesterday. Mm. Mm-hmm.
Akaenda kwa radio station moja hivi for an interview.
Mm.
So Museveni said, Uganda, no, Kenyans are calling Uganda a landlocked country.
Mm-hmm.
Landlocked country ni country ambayo
Haina ziwa.
haina ziwa, haina bahari.
Mm.
So, but Museveni says the ocean, the Indian Ocean, is supposed to be owned by everyone, not just Kenyans or people around the ocean.
Mm-hmm.
So, this Indian Ocean also belongs to Uganda.
The same same case.
And very soon, we will start a world war.
Mm.
We will start a war with Kenya.
A third world war.
A third world war with Kenya, because we have to share the ocean.
Mm.
We have to share the shore. Najua pale ndio biashara inafanyikaga pale kwa shore.
Before Museveni says that, can Museveni share with Kenya some mountains in Uganda?
That is the big question
Can Museveni share some minerals with Kenya?
with Kenya.
Secondly, what makes
Can Museveni share your women with... Okay, women wanakujaga. Women wanakujaga.
Kenyan territory Indian Ocean special than Tanzania? Also, Tanzania have an ocean.
Tanzania have an ocean, but they don't have business.
Huh? They are business bwana.
No, their business is not booming kama ya Kenya. You know Kenyan inaitwaga nini hapo kwa ocean penye mizigo inaingilia? Port.
Port.
Yeah. Kenyan port serves a lot of foreign countries.
Kenyan port.
It's linked direct to. Also, you remember, Kenyan economy is doing better than Uganda and Tanzania.
And Tanzania.
So people would prefer coming through Kenya. You know, the Westerners would prefer coming through Kenya because of economy.
So Kenya is like an East Africa United States.
Yeah, Kenya is an East African New York.
But our grandfather Museveni, don't dare Kenya, my friend. Don't dare. We will abduct your son.
So they have this morning they've put Muhoza.
Muhoza.
Ni Muhoza or Muhozi? Muhozi is already inside the casket. Kenyans have already buried Muhozi. And I've seen another photo of Muhozi and the father Museveni in dresses, you know, brides and bridemaid.
On a dress. Now, Museveni, maybe my brothers from Uganda, we will, the only group that can fight you in Kenya, we have KWS.
Kenya women.
We have Kenya women. We have Harambee Starlights.
Harambee Starlets.
We have Gor Mahia
Gor Mahia is the wrong number.
and Gor Mahia fans.
Just sema Gor Mahia fans. Gor Mahia is bad.
We cannot waste our resources.
Is bad. Fighting Uganda.
No, investing in KDF, Kenya Defense Force, to fight Uganda.
And also, where will you guys pass through when you're going to fight at the Indian Ocean?
Uganda, we just use NYS, National Youth Service.
Unajua lazima utoke Uganda uende kupigana Indian Ocean.
Hawa tunawanyongea hapa Busia, tunawanyongea hapa kabla wafike Mumias.
Watapitia wapi?
Muhoozi is Muhoozi.
Muhoozi is Muhoozi.
Now, you see on the same story, kuna time Idi Amin alijaribu ya upuzi. Eti hiyo boundary yangu inafika Naivasha. Kenyatta alituma tu military choppers zikasurvey, zilipiga tu lap Uganda na zikarudi.
But unajua sahii hatujui Uganda wamejipanga aje.
Hakuna bwana.
No, right now Ugandans are very prepared.
Ah, hakuna bwana.
When you see a president coming live on TV and radio announcing that he's ready for war, those people are prepared, my brother.
Uganda, my friend, Uganda,
Ugandans are bad people right now. You know, Kenya, we have never had, like, we've never overthrown a government. You know, Museveni overthrew the previous government before he became the president.
weak people.
Not weak people.
Weak people bwana.
Not weak people. Right now, I think Kenya doesn't stand a chance fighting with Uganda.
My friend, my friend, if you can see some, if you can Google and research, most of Kenyan weapons are very powerful.
No, AK-47 in Kenya is still the AK-47 in Uganda.
Mm-mm. No, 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 no. We have no training, jet fighters, all the equipment that we have.
Maybe the tactics.
Ndugu yangu, Google bwana.
Do you know Museveni is the only president soldier in East Africa? Ruto has never been a soldier. Mama Samia Suluhu was cooking in the kitchen before she became a president.
Mama Samia kwanza alifika class 3. Suluhu hakumaliza high school.
Munapokuja kuchukua wani wa watu wa uhaini, mimi sijasema mambo ya Samia.
Suluhu hakusoma bwana, alisoma wapi?
Eh? Ruto yeye ni daktari wa mimea.
Mm?
Eh? And many more.
Mm-hmm.
So don't dare Museveni.
My friend, ukiongelea Ruto bwana, address Ruto kama doctor.
Yeah, I said Dr.
His Excellency.
Ruto is a doctor botany.
Mm?
You know, do you know botany?
Mm-hmm.
Botany ni plants.
Mm-hmm.
So that's what Ruto did.
What about Museveni?
And you almost had another president who is
Mm.
a stonehead.
Mm.
Ule wa bangi.
Mm.
Bangi. Anaitwaga nani?
Wajackoyah.
Wajackoyah.
Jablez Wajackoyah.
I think Wajackoyah peke yake ndiye anawezana na Museveni.
Mm-hmm.
Eh, huyo naye anawezana. Unatafuta hiyo ya nani?
Tulia, wewe relax, you relax.
Hmm?
You cannot compare bana Uganda and Kenya military bana. You can never compare bana.
What I know is that Uganda, the only thing that Uganda doesn't have ni navy.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, because they are landlocked. They don't have the ocean to practice your maritime something.
Mm-hmm. Mm.
So wakiamua wanakuja kupigana kwa maji huko,
Mm-hmm.
itakuwa mbaya. And if you're saying that Kenyans are Are badder than Ugandans. What about Migingo?
You see,
Why is Ugandans still holding Migingo at ransom?
Migingo, nani alifanya trade?
Nani? Uhuru.
Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipatia Museveni title deed ya Migingo. Umenipata?
Mwai Kibaki alitoa wapi title deed ya Migingo?
Bro, yeye ndio president. Yeye ndio president.
Alafu nani akatupatia nini?
Sasa no, usikize, unajua Kibaki alikuwa Kikuyu.
Ni sawa.
Umenipata? Sasa Kibaki alipiga wash wash.
Kibaki alipeana title deed yake, apewa nini?
Sasa alipewa do. Aliuza Migingo.
So alimpea fake title deed.
Sijui kama naelewana.
Alimpea fake title deed.
Sasa sikiza, Museveni anasema maji ni ya Kenya, lakini samaki ni ya Uganda.
Ni ya Kenya.
Umenipata?
Kwa hivyo saa zile masoja wa Museveni wanakujaga hii side, wanakuja kufuata samaki yao.
Lakini Wanafuata samaki yao.
Warudishe kwao.
So wakishika mvuvi yeyote pale, wanafanya namna gani? Wanamweka kizimbani.
But those guys wametusumbua pale Migingo.
So Ugandan military, you are kids. Ugandan military, you cannot compare Ugandan military and Kenyan military. Ugandan military are untrained. My friend, Uganda first, get your own independence first.
From what?
Uganda is still using the old constitution, the colonial constitution.
The colonial constitution. But see, they are still colonized.
They don't have even their own.
No, Museveni is still the colonizer.
Okay, fine. Yeah. They still don't have their own constitution. They're still depending on the...
The colonial constitution.
My friend, how can you come just one morning talking about the boundaries? Who brought the issue of boundaries?
Museveni zilikuwa zimeshika. Museveni says Kenyans claiming that the port belongs to them alone is like people living in an apartment. You bought an apartment and then the ground floor, they want to own the parking space and every other space saying it belongs to them and not the people at the top. Eh? Which makes sense.
No.
He's making sense.
Hakuna sense bwana. Sasa We
He's making sense. So watu wa first floor and second floor, where are they supposed to park?
Eti?
Kwa hewa.
Bro, listen, wacha nikwambie.
Kwa hewa. You want them to park on air?
No, wait, listen.
Eh.
You cannot compare nini boundaries with apartment.
Sasa munataka Uganda wakiimport magari na nini na nini zipitie wapi?
Tufanye hivi, let's do this. Eh? Kenya, we can take Uganda as one of our counties. We will extend our boundary to Uganda. So Uganda, we will become one country So that they can benefit.
We become one country called Kenya. So tukue na
And we have only one president. So Museveni will be like a governor.
Ya Museveni akuwe gavana wa huko.
Okay? So my friend, Ugandan people don't dare us. Our women are more beautiful than your women.
Eh? Eh, eh.
Our ladies are more sweeter than your ladies.
Hey! Wewe umeona Waganda wewe?
Hakuna bwana.
Umeona banange?
Uganda, even they don't understand English. They don't speak Swahili.
Kwa nini watu wenyu wa malori they go to park at the border, Busia border every day?
My friend, listen.
Wanakula pesa yote phew. Wakirudi nyumbani, oho, Waganda.
Usherati sio kabila.
Sio kabila.
Usherati, no, sikiza,
Umesema ni warembo kushinda Wakenya, ni warembo kushinda Baganda.
Wakenya ni warembo kushinda Waganda by far.
Wakenya wagani hao?
Wasichana Waganda tunawapatia, no, sikiza, Watanzania wanatumia mkorogo.
Na Watanzania, na Watanzania.
Akina Jakala ni watu wa mkorogo.
Jakala yupi?
Hmm?
Unamaanisha Kajala?
No, Kajala. Kajala ni watu wa mkorogo.
Kajala nini, mama mkwe wa Mario?
Mkorogo. Wema Sepetu, mkorogo.
Bibie nanio Harmonize?
Paula, mkorogo.
Hamna, Watanzania wazuri kaka.
Khadija Kopa, mkorogo.
Ah, Watanzania wazuri kaka.
Sijui kama tunaelewana.
Ah, usifanye hivyo.
Watanzania wanajichipua.
Ah, usifanye hivyo.
Diamond Platnumz, mkorogo.
Ah, mbona unaongelea mwanaume mwenzako?
Sijui kama tunaelewana.
Unaongelea mwanaume mwenzako mbona? Na nimesikia wanaume wa Tanzania na wana mambo. Hmm? Nasikia wanaoana.
Wanaume wa Tanzania ni mabinti.
Wanaoana.
Wewe angalia scenario ya kwanza.
Wanaoana.
Huyu kijana anaitwa Divoice.
D-Voice packaging yake ni ya kike kike hivi. Umenipata? Kwa hivyo D-Voice.
Oh, D-Voice wa Wasafi.
Umenipata? Kwa hivyo D-Voice ni mke wa Diamond Platnumz.
Ndio maana ni waogaoga hata masaa ya maandamano hawaonekani.
Diamond Platnumz alienda kutafuta ujuzi ya kwa Mparange kwa P Diddy kule ng'ambo.
Kwa Mparange ni wapi?
Umenipata? Huwezi elewa. Watanzania mwambie kwa Mparange pale comment section. Umenipata? Haya.
So unamaanisha Diamond ni P Diddy wa Tanzania.
Tangu Bahati wetu kijana huyu Mkenya, relax.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo ndugu yangu.
Tangu Bahati kijana wetu Mkenya aanze kutembea na Diamond, anavaa masketi ziko kwa wall yake online, zinaonekana ndugu yangu.
Anatesa.
Umenipata? Juzi anaitwa nani? Mwijaku. Mwijaku mwenyewe amesema akifa leo mume wake atafanya.
Hiyo niliona, hiyo niliona.
Sijui kama tunaelewana.
Nikifa leo watoto wangu na mme wangu.
Evidence. Evidence ziko kwa karatasi. Sijui kama umenipata.
Mwijaku naye.
Kwa hivyo wasanii wetu tafadhali. Unajua tukiwa shule tulikuwa tunasema kwamba
So pale unaona wagani wako hawako nini?
haya, no, tulia kwanza.
Hawako kwenye upinde. Nani hayuko kwenye upinde? Okay, haya, Simba na Masimba.
Huyo ni mkewe P Diddy.
We? Mbosso.
Kan aeleweke eleweke, lakini kuna ngoma alikuwa ameshuka nywele amefanya fanya. Mwanaume yote mwenye anashuka nywele ndugu yangu hawezi kaa na braids kwa kichwa.
Na wenye wanavaa maskati hizo.
Ndio, si ndio hiyo?
Niliona Harmonize siku moja amepiga yake hatari. So Harmonize
Harmonize kijana wake amemuanika juzi, alikuwa anamuita chumbani, karibu chumbani.
karibu chumbani.
Na unajua chumba kwa kizungu ni bedroom.
Chumba najua ni bedroom.
Ushafahamu?
Mahali pa kulala na kulalana.
Mahali pa kulala.
King Kiba.
Akiba yuko sawa.
Kweli?
Kiba maua zake tunampa.
Kweli?
Kiba yuko sawa. Kiba yuko sawa ndugu yangu. Kiba yuko sawa.
Ai, na mbona anashindwa kuoa?
Hapana, si alioa Mkenya, hapana.
Anashindwa kuoa mbona?
Kiba alifanya harusi na Mkenya.
Alafu?
Sijui kama umenipata, wakadivorce kwa sababu wasanii tuko na tamaa.
Alafu unajua Kiba karibu anafika miaka 60.
Haina shida ndugu yangu. Hata Paulo kwa Biblia alioa.
Paulo Wasila.
Paul alioa.
Oh, Paul mtume.
Paulo, Paulo. Si Paula, Paulo.
Haya. Paulo. Aya, Mario? Mario ameoa?
Mario ameoa.
Sasa Mario vipi unaonaje?
Mario ni mmewe Paula. Mario sija, lakini mtu yote mwenye anatembea na Mondi simwamini sana. Kwa hivyo Mario,
Babalao Jux
wewe unaona video za Jux ndugu yangu.
ni mnyonge?
Ndugu yangu.
Ni mnyonge mlaini laini sana.
Wewe unaona video za Jux ndugu yangu.
Mafuta mengi.
Ndugu yangu unaona tu video za Jux wewe mwenyewe.
Lipsi denda.
Wewe mwenyewe jimalizie bwana. Sio mimi nimesema hayo, sio maneno yangu.
Ule mwingine Dimpozi.
Omi, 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 Omi. Omi!
Omi Omae.
Omi anafanya nini na Diamond kwa gari kila siku? Na clip zao na shooting usiku kwa gari wawili.
Omi Diamond Jux, Omi Diamond Jux, Omi Diamond Jux. Sasa nani sasa ako salama?
Hapo ni kwa Mparange.
Nani yuko salama? At least Aslay, angalau Aslay tuliona mambo yake akisababisha.
No, Aslay ni dogo. Aslay yuko sawa.
Tulimuona akitumia mafuta na kilainishi safi hatari.
Aslay yuko sawa.
Laini Aslay.
Rayvanny ameshinda na wig.
Aslay sio dogo tena.
Sikiza. Rayvanny ameshinda na wig miaka 5 kwa kichwa.
Rayvanny usiwe hivyo.
Hayo sio maneno yangu.
Tunakuaminia Rayvanny usiwe hivyo.
Hayo sio maneno yangu ndugu yangu.
Unajua Rayvanny anasemekana ni Mkenya.
Hayo sio maneno yangu.
Yaani unasema sana Watanzania na Wakenya?
Wakenya ndugu yangu.
Wakenya tuanze. Otile Brown.
Wakenya mimi sina evidence, sina lawyer tafadhali. Lakini
Kumbe wewe tumekujua. Mambo ya Watanzania unaongea sana.
Wakenya sina lawyer.
Unaongea sana mambo ya Watanzania. Ikifika Wakenya,
Kenya tuna sheria. Kenya tuna sheria ndugu yangu.
Kwani Tanzania hakuna sheria?
Ndugu yangu, wacha nikwambie.
Tanzania yetu haina sheria, Jamhuri ya Muungano.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Wacha sana nikupe story.
Jumuiya ya Muungano.
Na tulia nikupe story. This is a true story. This is a true. Kuna huyu jamaa best yangu ambaye ni Gunzi. Umenipata? Ni Gunzi bana, jana alipelekwa kotini. Hii mambo ya kutusitusi watu nini nini.
Gunzi yupi nanio?
Asema huyu ameshinda akisema Sakaja, Sakaja nani?
Huyo jamaa huyo.
Anaitwa nani?
Alipelekwa, ndugu yangu, kwa usalama wetu. Kwa usalama wetu.
So Gunzi alipelekwa polisi.
Alipelekwa police station. No, alipelekwa kotini jana. Umenipata?
Kusomewa mashtaka.
Kusomewa mashtaka, ndugu yangu. Ile kitu ambayo ilimuokoa. Ile kitu ambayo ilimuokoa, kuna jamaa alikuja akamlipia fidia 20,000.
Nani alimpeleka? Nani alimshtaki?
Pesa ya Kenya. Umenipata? Yani hiyo ni kesi bado iko kotini, hatuwezi discuss.
No.
Umenipata?
No, kesi ikiwa kotini unaweza sema nani alishtakiwa, nani ameshtaki.
Sasa ndio nakwambia kwa hatari za usalama. Sina lawyer tafadhali.
Kwa hivyo wewe mambo yako ni uchafue wa Tanzania, ikifika wa Kenya wenyu.
Hapana. Ndugu yangu nisikize kitu moja, acha nikwambie kitu moja.
Chimano?
Chimano, Chimano, Chima, Chima, Chima.
Chimano inajulikana.
Chimano.
Chimano inajulikana.
Chimano, hayo sio maneno yangu.
Chimano Yeye mwenyewe alisema.
Mdogo wangu huyo hapa. Shima, mdogo wangu huyo hapa.
Chimano inajulikana pale.
Mdogo wangu.
Pale inasemekana alihusika kuvunja Sauti Sol bendi.
Mdogo wangu. Oh, Chimano, unajua pia Tanzania kuna Chimano.
Yupi?
Tanzania kuna Chimano.
Chimano Mtanzania ni yupi?
Nitakuonyesha jamaa msanii hivi mdrededi mfupi.
Anajiita Chimano.
Eh.
Oh, mimi nasema Chimano wa Sauti Sol.
Chimano, ndugu yangu geuka, badilisha tabia ndugu yangu. Lakini unajua pia hiyo society pia inaprotectiwa na sheria.
Sheria gani? Sheria ya Kenya imekataza hiyo.
Ndugu yangu.
No, una juzi.
Ndugu yangu nisikize.
Sikiliza.
Ndugu yangu nisikize. Rais.
Tusiseme hivi hivi, tuongee kuhusu sheria. Sheria ya Kenya ina identify mwanamume na mwanamume.
Kuna wakati
Inasema, sikiliza, sheria ya Kenya inasema ndoa ni ya mwanamke na mwanamume. Sheria ya Kenya inasema mwanamume na mwanamume hakuna kulalana, wala mwanamke na mwanamke hakuna kulalana.
Ile kama kuna mtu shujaa kwa hili swala ambayo alinifurahisha sana, angalau hata kama ametuchokonoa kidogo, Museveni.
Ni hivyo.
Museveni unajua alitoa sheria kule kwamba mkipatikana mnashikwa mnawekwa kizimbani wawili, mmoja asipotoka na mimba manyongwa nyinyi wote.
Mnanyongwa. Hapo itabidi mtoe mimba.
Kwa hivyo Museveni asipopata ujauzito,
Hapo itabidi mpate mimba. Hapo itabidi mpate mimba. Wewe unajua penye kifo inahusika wewe. Utatoka na mimba. Utatoka na mimba ndugu yangu.
Kwa hivyo sisi kama Waafrika tuko na asili ya Kiafrika. Tuache kuiga
Tamaduni za watu wengine ambazo hatuzielewi.
hatuzielewi. Punde sio punde.
Hatujui zimetoka. Na unajua hata si tamaduni za watu wengine, hizo ni ushetani. Sababu hata Biblia imekataza.
Shetani umeona, sio mimi nimekutaja.
Ni ushetani. Unajua mimi niko na vita sana na ushetani, na shetani.
Punde sio punde ndugu yangu. Punde sio punde. Hiyo utapatana na shetani, sijui mtapatana wapi. Kanyari.
Shetani mwenyewe labda hata alishaenda, tunasumbukana.
Ndugu yetu Kanyari, mchungaji, askofu, bishop, prophet Kanyari.
First of all, rest in peace our sister Betty Bayo.
Betty Bayo. Betty Bayo.
11th hour.
Betty Bayo, Betty Bayo, Betty Bayo ulitubariki.
Yeah, rest in peace Betty Bayo.
Wacha.
That's so sad. Unajua imekuwa abrupt.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke roho yake mahali pema peponi.
Amina.
Ushafahamu eh?
Imekuwa abrupt sana. Alafu sasa Betty Bayo amefariki.
Sasa
Baby Daddy ameanza vituko. Kanyari naye.
lakini unajua kwa kawaida ndugu yangu, unajua sijui inafanyika fanyikaje, kwa sababu Kanyari alimlipia Betty Bayo mahari. Ushafahamu eh? Huyu mume wa pili pia alimlipia mahari.
Sasa shikilia hapo kwanza. Alafu nikuletee hivi alafu nikuachie hapo. Kwa wale ambao hawajui Betty Bayo, Betty Bayo ni msanii wa nyimbo za Injili, alikuwa msanii wa nyimbo za Injili Kenya. Alafu katika harakati hiyo naye akaolewa na mtumishi, in quotes. Mimi unajua Kanyari mimi simtambui kama mtumishi, Scandals mingi, anaitwa Kanyari.
Mtumishi aliyekuwa na scandals mingi sana.
Alafu Kanyari wakapata watoto wawili na Betty Bayo. Lakini kuna siku scandal imekuwa too much, imezidi unga, maji yamezidi unga. Oh, Kanyari anaibia watu pesa 310, ikabidi wameseparate. Betty Bayo akaenda kuolewa na mtu mwingine. Alafu sasa Betty Bayo ameaga.
Sasa hivi Kanyari amechukua mazishi na matanga ya Betty Bayo kama yake.
Na Betty Bayo ako na mume wake.
Unajua Kanyari amesema namna gani? Mimi nilidivorce na Betty Bayo aliye mtu mzima. Siku divorce na Betty Bayo hadi kifo yake. Till death do us part.
Nilidivort na yeye, tuliachana akiwa mzima.
Akiwa mzima.
Lakini kama amefariki hatujaachana.
Till death do us part. So imagine
Analia hata kushinda mfiwa.
The current husband ndio anapigia Kanyari pole. Anaambia pole baba.
By then umeona huyo bwana yake, bwana Betty Bayo sasa ndiye anabembeleza ex. Ex anabembeleza. Hadi Kenya. Ai, Kenya nayo imenishinda. Naona pale TikTok. Lakini hii kilio ya TikTok hii si ni ya nini tu.
Unajua
Unaenda kulia aje TikTok?
Kanyari, unajua Kanyari wakati TikTok iliingia, Kanyari alichukua online business kama biashara. Umenipata?
Akaingia huko
Na hayuko Kanyari peke yake.
Wako wengi.
Wako na kamanda.
Kamanda.
Komanda mwenyewe. Pastor Ng'ang'a.
Lakini komanda afanye hizi vitu za Kanyari.
Ndugu yangu.
Hizi za Kanyari No, pale yeye unajua yeye anaifanya kazini madhabahuni.
Komanda anapiga watu kofi ndugu yangu. Komanda
Yeye afanye hizi mavituko za Kanyari.
Komanda anatusi watu
akiwa kazini. Yeye ni komanda. Komanda ni komanda, akiwa kazini lazima ata command. Ukilala kofi.
Pastor Ng'ang'a anafaa Pastor Ng'ang'a anafaa apelekwe Mathare apimwe akili.
Ukileta ujinga matusi. Ng'ang'a ko sawa bro. Ng'ang'a ko sawa. Unafikiria kucontrol ile kanisa kubwa yote wewe unaweza? Bila akili.
Lakini unajua Biblia imeandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Wacha waangamie.
Na Biblia tena inasema kwamba siku za mwisho manabii watatokea wa uongo.
Mimi nimekwambia wachana na komanda.
Vituko iko kanisani.
Wachana na komanda. Uta trend.
Yesu hakuwa komanda.
Uta trend, wachana na komanda.
Pastor Ng'ang'a.
Hey, toka hapo.
Lakini unajua sasa Wewe mwenyewe unasema eti kwamba komanda na vituko.
Toka, toka hapo kwa Pastor Ng'ang'a.
Wacha nikupatie kisa kimoja cha komanda. Komanda, unakumbuka enzi dada yetu alikuwa amelemewa, Rose Muhando. Komanda ndiye alimuombea.
Akaenda Si unaona alikuwa anajaribu kusaidia mtumishi.
Sijui kama tunaelewana.
Akamwekea
Hapana. Sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu.
upako.
Rose Muhando alikuwa anamalizia rehab. Umenipata? So katika zile harakati zake za mwisho za rehab, akajipata kwa koma.
Nasikia hata ajui alienda ajabu. Kuna watu alimpeleka.
Hata ajui
Kuna huyu dada wa Mombasa ndiye alimpeleka huyu mwenye waliimba na Rose.
Anastasia Mkabwa.
Huyo.
Umenipata? Na lakini pia after komanda kumwombea, komanda pia alimbariki na fedha.
Si unaona? Komanda mtu mngwana sana, mtu mwema.
Alimbariki na hela kidogo. Anyway, kwa siku ya leo
So Kanyari atulie.
Tuwekee Kanyari maombi, tuweke Kanyari kwa maombi.
Ah, hakuna maombi. Maombi gani? Maombi imeshindikana kwa Kanyari.
Wewe unajua Kanyari Wacha hiyo.
Kanyari atulie.
Wewe unajua Kanyari
Kanyari atulie bwana. Hakuna cha maombi. Maombi gani?
Kanyari kabla dada yetu atangulie mbele za haki, Kanyari alichinja mbuzi. Akaweka jiko ya nyama mbele ya madhabahu.
Ya kufanya nini?
Alikuwa anakula nyama choma. Ana dance hapo mbele, anaenda anachukua nyama choma, anakula tena
Unaona? Si unaona? Si unaona ujinga? Matapeli, wewe ni tapeli. Kanyari wewe ni tapeli katika jina la Yesu. Wewe ni tapeli.
akaambia washirika wake, ukienda mbinguni utakuwa unakula nyama choma hivi. Nyama na dance anaenda anachukua nyama choma anakula.
Nyama gani? Wanataka tu kuonyesha watu vile wameiba, wanaishi maisha mzuri kushinda washirika wao.
Mimi nakwambia Yesu akishuka leo asubuhi, Yesu ashuke leo usiku.
Yesu ashuke na hii mashida yote watu wanatuletea.
Yesu akishuka leo.
Yesu asishuke. Atuite tu si tuende.
Ai, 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 ai. Zile vituko tunaona kwa madhabahu.
Ndugu, wacha mimi nikwambie kitu moja for free. Leo ukienda mbele za haki, alafu penye unaingia hivi uone Kanyari mbele.
Ndugu yangu hapo kwa mbele, wacha kunitumia kama mfano.
Uone Kanyari mbele.
Usinitumie kama wewe, jitumie kama mfano.
Jua wewe na mbinguni mko mbali.
Mimi siendi mbele. Hey, ndugu yangu hapana bana. Mimi sifi bwana. Wewe jitumie kama mfano.
Hakuna mtu akufi.
Mimi sifi saizi bana. Na bye.
Raila jidwari, Jacob jidwari.
Agwambo jidwari, Baba jidwari, Raila kamo. By the way, mimi mpaka wa leo sijaamini baba alikufa.
Ai, ya Raila hii. Ai, Raila ni ngumu. Hii ya Raila.
Baba Raila Amolo Odinga.
Hii ya Raila hata kuandika kwa vitabu wapi ni ngumu.
Agwambo Chumbe Chunyluo. Hey, Joey.
Nafikiri by next year December ndo tutajua kama Raila kweli ameenda ama bado.
Joey. No, Raila wacha nikwambie, Raila wacha nikwambie.
Next year December.
Raila atakuwa active kwa ballot mpaka 2042.
Ay, lazima watumie jina yake.
Umenipata?
Kwanza 27 hii Lazima jina ya Raila itumike ndio mtu apite kura.
Lakini mimi bado niko kwa two term. William Samoei Arap Ruto, huyo ndio rais wa awamu ya sita. Funga show bwana. Iko nini? Masaa imefika.
So unasema nini kuhusu Riggy G?
Rigathi Gachagua bado ako na kesi kotini.
Kesi ya nini?
Bado ako na kesi ya impeachment.
Kwani Ruto si alikuwa ICC?
Sijui kama tunaelewana.
Ruto na Uhuru alikuwa ICC.
Na kesi yao iliisha.
Ilisha kama wako kwa kiti.
Ndugu yangu, acha nikwambie kitu moja.
Hata Rigathi itaisha akiwa kwa kiti.
No, sikiza kitu moja, sikiza ile kitu uelewi. Mike Mbuvi Sonko, former governor wa Nairobi, amekaa kwa baridi miaka 10 kutii sheria. Hii nchi ni nchi ya sheria. Wakati jina lako tulia.
So sheria inatiiwa saa zile ni watu wengine. Saa zile si wengine haitiiwi.
Wakati bana, funga show bana.
Wewe unasema nini?
Tutambo bana, funga show bwana, iko nini bwana? Mambo ya Gachagua.
Mungu awabariki watu wa Mungu. Tutaonana baadaye. Ni champ.